Stuart Mwamkai Kiondo, ni naibu mkuu wa TAKUKURU, niko kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa Bwana Faustin Maijo. TAKUKURU imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha T-shillings milioni 150 kati ya milioni 300. Fedha hizi ni zile zilizokusudiwa kulipwa na kwa wazabuni wa utengenezaji wa samani za ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mlele kama malipo ya awali, advance payment, kwa mzabuni huyo kinyume na makubaliano ya mkataba kati yake na halmashauri. Halmashauri ilitaka imlipe 50% kinyume na mkataba. Kwa hiyo tulifanikiwa kuokoa kiasi hicho cha fedha ambacho kingepotea au kingetumika kinyume na utaratibu. Wakati huo fedha kiasi cha milioni 1,990,000 ziliokolewa ambazo zilitakiwa kutengeneza viti na meza za wanafunzi. Viti hivyo vilitengenezwa chini ya kiwango kutokana na uzembe wa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ilihakikisha wasimamizi hao wanatoa pesa zao na kuwezesha kutengeneza viti 30 na meza 30 ambazo zipo katika kiwango kinachostahili na kisha zilikabidhiwa katika shule ya sekondari Kamalampaka iliyopo wilaya ya Mlele. Lakini katika kipindi hicho pia tumeweza kusaidia kurejeshwa kwa fedha za makusanyo ya POS. Kama tunavyofahamu, katika halmashauri zetu tunatumia POS kukusanya fedha za serikali. Tuliweza kurejesha milioni 20,330,000 alizokuwa anadaiwa mkusanya ushuru baada ya kukusanya ushuru katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe katika kipindi cha kuanzia Aprili 2020 hadi Mei 2021 na kutoziwasilisha benki kwa mujibu wa sheria. Fedha hizo zilirejeshwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe baada ya TAKUKURU kufungua kesi ya uhujumu uchumi namba 4002 ya 2024. Baada ya kufanikiwa kurudishwa fedha hizo, ziliingizwa katika akaunti ya mkurugenzi. Lakini pia tuna dawati letu la ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa kuzingatia kwamba miradi ya maendeleo ni mali ya wananchi na serikali inapeleka fedha nyingi katika eneo hilo, TAKUKURU mkoa wa Katavi tumefuatilia kwa ujumla wake utekelezaji wa miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.91 katika sekta ya elimu, uchumi na biashara na miundombinu katika mkoa wetu. Aidha, miradi yote 8 inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu kutokana na mapungufu mbalimbali ikiwemo ucheleweshaji wa miradi, malipo kwa wakandarasi na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja katika uchumi na biashara ni mradi wa ukarabati na upanuzi wa kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi halmashauri ya wilaya ya Mlele ambao ulikuwa na milioni 69,844,525. Lakini pia kuna elimu, ni mradi wa ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari Isaac Kamwelu halmashauri ya wilaya ya Mlele milioni 141,934,320. Lakini tuna uchambuzi wa mifumo. Vile vile TAKUKURU imefanya chambuzi wa mifumo ikiwa na lengo la kubaini mianya ya rushwa ambayo inaweza kupelekea vitendo vya rushwa kutokea na kushauri taasisi husika namna bora ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika kwenye chambuzi huo. Kwa kipindi cha Aprili Juni 2024, TAKUKURU imefanya chambuzi tatu za mfumo kwenye halmashauri ya wilaya Mpanda, Nsimbo na Tanganyika. Baadhi ya chambuzi hizo ni pamoja na mfumo wa ukusanyaji mapato katika minada ya mifugo halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, lakini pia kuna uchambuzi wa mfumo wa utekelezaji wa mradi wa hewa ukaa kwa kutumia uchunguzi kifani kijiji cha Katuma. Hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo imefanyiwa uchambuzi wa mfumo. Lakini pia katika elimu kwa umma, Kwa upande wa elimu kwa umma, tumetembelea na kuziimarisha klabu 25 za wapinga rushwa katika shule za msingi na sekondari, ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la wanachama na vijana, hivyo kuonesha mwelekeo chanya kwenye kukuza kizazi chenye uadilifu.